Njaa imewagusa zaidi ya watu milioni 1 huku 14,000 wakiwa hatua moja tu kuingia katika njaa kali. Hali tayari inatia wasiwasi mkubwa na inaelezewa hali itakuwa mbaya zaidi ifikapo mwisho wa mwaka huu, huku idadi ya watu walio katika njaa inatarajiwa kuongezeka mara mbili zaidi. Ukame umesababisha kukamilisha kupoteza vyanzo vya chakula na kuziacha familia zikiwa wazi wazi hazina chakula na hivyo kuchukua hatua za kujinusuru kama vile kula nzige, majani mwitu ambayo kwa kawaida yanaliwa na nzige, na mikaratusi na majani mengine ambayo aghlabu wanapewa ng'ombe. Watoto walio katika mazingira hatarishi wanabeba mzigo mkubwa sana katika mzozo huu, wakiwa na utapia mlo. Wale walio na umri wa chini ya miaka 5, idadi yao ikiongezeka mara 4 na kuvuka kiwango cha nusu milioni ifikapo Aprili mwaka ujao. Messi Celestinea, mkazi wa Madagascar, anaelezea.
Ay to itoa ty hane ay.
Hiki ndicho chakula tunachokula.
Nao vahoaky maro atiagna eo le itoa ty hane.
Watu wote wanakula chakula hiki katika kijiji, kwa sababu imekuwa ni miaka 5 tangu mvua kunyesha.
Satria 5 tao tsisy ranon'ora. Misy zolok'agnomby aby ty le fa lany tsisy avaratr'aby.
Wale wenye mifugo hawana tena mifugo hiyo, kwa sababu wameua ng'ombe wao wote.
Ia to ty baiboay. Le tena tsisy raha be nagnagna mitiry nanaky lahy hoe zay.
Angalia mazao yetu, hakuna majani yanayoota, hakuna hata moja.
Nareo mandalo hoe zay, mitalatesa fa he karakay.
Unapopita barabarani unaona ni kukavu, kuna upepo tu wa vumbi.
Rivotse menabe avao.
Huku kukiwa na rekodi kubwa ya joto kwa takriban muongo mzima, Madagascar imeathiriwa na vipindi vya joto, upungufu wa mvua na dhoruba ya mchanga ambazo hazikutarajiwa kwenye mashamba na kuacha mazao yamenyauka na mavuno yameshuka kwa wastani wa chini sana. Ilipofika Aprili mwaka huu, 70% ya eneo la Grand Sud lilikuwa limekumbwa na ukame, huku uzalishaji chakula ukishuka kwa theluthi moja katika muda wa wastani wa miaka 5 iliyopita. Kipindi nacho cha ukavu ambacho kilitarajiwa kuendelea mpaka msimu wa upandaji mazao kina maana kuwa familia hazitakuwa na uwezo wa kupata mbegu kwa ajili ya mashamba yao kwa haraka, na fursa ya kupata chakula na mapato haina uhakika. Na kuongezea hali mbaya sana ambayo tayari si nzuri, kuongezeka hivi karibuni kwa uvamizi wa nzige kulitarajiwa kuathiri takriban hekta 400,000 za ardhi nchini humo.
Hatae managny ty ay.
Unafahamu, msitu una maisha yake, binadamu ana maisha yake, msitu una damu yake, na sisi binadamu hivyo hivyo.
Velogne managny ty ay. Managny ty lio aby io hatae eo na izy olombelo ka mitovy ama'ay.
Nina masikitiko kwa sababu mvua hazinyeshi tena, na Madagascar ni mwathirika wa hilo.
Le malahelo amizay zany ty foko satria tsy mety milatsaky ny ranonoragny satria simba ty tany Madagasikara.
Nina masikitiko kwa sababu hakuna mvua, hakuna hata tone la maji, lakini upepo unavuma kwa kasi.
Le malahelo amizay ty foko fa tsy latsaky ranonoragny satria mipay hatae tsy manjono ndray andro fa mitioky.
Kwa hivyo nina masikitiko na inavunja moyo.
WFP imewafikia kiasi cha watu 700,000 kwa mwezi na kuwapatia msaada wa chakula kuokoa maisha yao pamoja na bidhaa za ziada za lishe kwa ajili ya wajawazito, kina mama wanaonyonyesha pamoja na watoto. Mbali ya msaada wa dharura, WFP pamoja na serikali wanatekeleza harakati za muda mrefu kujenga mipango ambayo itazisaidia jamii kuweza kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hayo ni pamoja na fursa ya maji, ukataji miti na msaada wa kiuchumi kama vile fursa ya mikopo midogo endapo mazao yao hayatamea. Mwezi Septemba, wakulima 3,500 ambao walikuwa hawana bima walipewa kiasi cha dola 100 ili kukabiliana na hasara walioipata baada ya kupoteza mazao ya mahindi ambayo hayakumea. Malipo yalisaidia familia kujikimu wenyewe licha ya kupoteza mavuno. Aduino na Mangoni, naibu mkurugenzi wa WFP kwa Madagascar, anaelezea zaidi.
The drought, because of the sandstorms, this
Kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya dhoruba, hii ni dhana mpya ambayo imejitokeza katika muda wa miaka kadhaa iliyopita. Bei zimepanda kwa sababu ya uzalishaji mbaya wa kilimo na watu hawana chakula cha kutosha. Hawana fedha za kununua chakula na viwango vya utapiamlo vinaongezeka. Watu hawa hawajachangia kwenye mabadiliko ya hali ya hewa, lakini wanalipia gharama kwa bei kubwa.
WFP ili kuongeza majibu yake kusini mwa Madagascar na haraka inahitaji kiasi cha dola milioni 69 katika muda wa miezi 6 ijayo. WFP ina wasiwasi mkubwa kuhusu hali nchini Madagascar na imekuwa ikielezea hali ya tahadhari juu ya mzozo mkubwa wa njaa ambao umesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, moja ya maeneo mengi yaliyokumbwa na hali hii duniani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kutoka kwenye uvamizi wa nzige, njaa na ukame, Madagascar imeathiriwa. Bila shaka viongozi wa dunia watakuwa na uwezo wa kukabiliana na matatizo ya hali ya hewa ili kusaidia nchi ambazo zinakumbwa na hali kama hii ya Madagascar.